Ibantu Group tunadai halmashauri ya wilaya ya Mufindi tulifyatua tofali 15,000 mwaka 2022. Mkurugenzi yuko wapi? Hebu sogea kwenye maiki. Hizi tofali mlipokea mkupokea? Ibantu Group tunadai halmashauri ya wilaya ya Mufindi shilingi 3,900,000 tulifyatua tofali 15,000 mwaka 2022. Hii tofali mlipokea mkupokea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kikundi tuliwapa kazi ya kufyatua tofali.
Mlipokea tofali hizo?
Tofali walianza kufyatua, kabla hajamaliza walifanya ubadhirifu wa kuiba simenti, mwenyekiti na wasaidizi wake wakakimbia. Baada ya hapo hawakurudi tena mpaka hii siku ya leo umekuja mheshimiwa, naona analeta ile lalamiko. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto yao ni hiyo.
Walifyatua tofali au hawakufyatua?
Walifyatua.
Tofali mlichukua mkuchukua?
Hizo chache walianza nazo tulizichukua, lakini
Zilikuwa ngapi? Hebu huyu aliyeandika hii hebu aje atuambie.
Kwa uaminifu mkubwa kabisa tofali tulifyatua na usimamizi wa injinia, tukakabidhi kazi kwa uaminifu mkubwa, na ambayo tulifyatua tofali 16,000, 15,600. Tofali moja wakatuambia kwa mujibu wa mkataba ni wananunua 250, ambayo tukizidisha tunapata 3,900,000. Lakini mheshimiwa, kutoka 2022 mpaka sasa hatujalipwa hela yoyote. Sisi kama wanakikundi, kwa unyonge wetu, majonzi yetu na simanzi tunalia moyoni. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi hii utusaidie kwa kweli. Asante.
Mkurugenzi, upo tangu lini hapo?
Huu ni mwaka tangu 2023.
2023. Wewe injinia wako yuko wapi aliyepokea hizo tofali? Mlimkabidhi nani tofali? Kuna huyu Christopher Mwangoka, kutolipwa fedha ya ujenzi. Alijenga vyoo na matundu 10 Kibengu Sekondari. Tangu mwaka 2024 hajalipwa fedha yake 1.5 milioni.
Mheshimiwa ni sahihi, Mheshimiwa nalitambua ni kweli huyo fundi tulimpa mkataba wa kujenga vyoo matundu 10 na kujenga kichomea taka, na alianza kazi, tumemlipa kazi ilikuwa na mkataba milioni 6, tukamlipa milioni 4,500,000, ikabakiwa milioni 1,500,000.
Unalitambua hili?
Ile kazi ya kujenga kichomea taka hajamaliza, hajaanza. Mheshimiwa Waziri akiifanya tutaimlipa.
Mkurugenzi, hizo kwenye taarifa zako hizi tofali zilipokelewa hazikupokelewa?
Tofali zilipokelewa
Sasa kwa nini hamjawalipa? Kama tofali zilipokelewa kwa nini hamjawalipa?
kama nilivyosema jibu langu la
Kama waliiba mifuko kwa nini hamjawakamata? Au mwenyekiti wao na katibu wao?
mwenyekiti wa alikimbia,
Nyinyi si ndio serikali?
ndio.
Hawa tofali mmepokea mwenyekiti na kwa hiyo kazi yote waliofanya mmelipana kwa mifuko mingapi?
Mheshimiwa, hawakurudi na sisi tuko tayari kuwalipa, tutawalipa.
Haya, mko tayari kuwalipa? Ita timu yako yote ya wataalamu wako wa halmashauri na mkuu wa wilaya, na wewe ita wako wako, piteni huko mwalipe sasa hivi kabla sijatoka hapo.
Sawa.
Changisheni hapo, alipeni. Nendeni hapo mwalipe. Jambo la mwaka 2022 utasemaje hawakurudi? Mwaka 2022 utasemaje hawakurudi? Hebu wewe tuambie bwana, wanasema bado unadaiwa kichomea taka. Likoje hilo?
Ni kweli nadaiwa kichomea taka, lakini tulivyokuwa tunafanya ule mradi yale matirio yaliisha, tuligaili nondo ya milimita 8, nikawaomba jamani, nadai 1,500,000. Sasa naomba ninunue hizi nondo milimita 2 nimalizie hicho kichomea taka ili hela yangu nipewe. Wakasema kama wewe loko fundi uruhusi kununua matirio ya serikali. Nikasema naombeni jamani, mimi nadai hela nyingi mno, naomba ninunue hizi nondo milimita 8, lola 2 ni 20,000.
Haya, nenda na wewe wakulipe hiyo milioni 1 yako na nusu. Nenda hapo wakulipe. Nenda hapo nyuma wakulipe.